Mimi naitwa Sintoyia Kasaine, National Chair Lady wa KANU Women Congress. Nimefurahi sana kuja hapa kama my colleague has said from the youth side. Hapa ndio residence ya Mzee Moi na tuko hapa sababu alituacha na ndio first Moi Day vile mzee ametuacha na tunataka kumkumbuka kutumia njia ya kutumia watoto, si ndio? We're here to share the love, spread the love. We'll be going to different parts of this country to share the love because the love Mzee had for children is beyond measure. So tuko hapa, we say thank you to the people of Kibera, thank you for hosting us. Mama Paradise, asante sana sababu tumeshukuru. And also, we'd like to tell people to be encouraging children because these are our youths. These are our future people, our future presidents, our future professors and doctors and politicians as well. So let's nurture our children, let's love our children, we protect them from insecurities and let's be with them kabisa. So nataka kusema asante. I would also like to say on behalf of the KANU Women Congress, Mrs. Zara Moi called me today morning and she expressed her love. Amesema ako na nyinyi, anawapenda sana. Yeye ni mama wetu wa KANU and she says niwasalimie. Mmesalimika? Asanteni sana.
Here in Kibra, together with the Women Congress, we are here as a party, and we are here to celebrate Moi Day. As this is the first Moi Day we are celebrating without Mzee, and because Mzee was a resident of Kibra, we saw it right as a party, as the young people and women, to come here and celebrate with the Kibra people, with the children from Paradise Children's Home. And we want to thank them for the warm welcome. And we want to continue with this project, having Mzee being one of the residents of Kibra. So we just came here to the neighborhood. You know, our offices are also almost in Kibra. We came here to share with the children, and I believe this is not the last time we are coming here as a party. To confirm, yes, as a party, we are going to continue with the mass recruitment towards 2022. And I want to assure the people of Kibra that come 2022, KANU will have a presidential candidate by the name Gideon Moi. And therefore, I want to say to Kibra people, thank you very much. Na nataka niwapatie salamu kutoka kwa national chairman wetu, Honorable Gideon Moi. Anawapenda sana na amesema atatembea na nyinyi na atatembea hapa Kibra. Na pia nataka kuwapea salamu ya Secretary General wetu Nick Salat. Nafikiri mumemwona juzi, si alikuwa hapa wakati kidogo tulikuwa ya Imran na tulitembea na watu wa Kibra. Nataka kuambia kwamba kama chama tutatembea na nyinyi 2022, tutatembea hapa kwa sababu hapa sisi tuko nyumbani. Hapa sisi tuko nyumbani. Kwa hivyo tunasema asanti. Wacha leo tu celebrate na watoto, ni Moi Day, tufurahi na hao, wakunywe maziwa kama vile mzee alikuwa anapenda watoto. Tukasema tukuje na tumewaletea maziwa na vyakula. Mzee alikuwa anapea watoto wote maziwa. Na watoto si mumefurahi? Mumefurahi? Tukuje mara nyingine tena. Kwa hivyo tutaendelea na tutashikana mikono na Children's Home hii hapa na tutaendelea kuwasupport. Na wale wanaendelea na hii kazi ni kazi mzuri, na pia vijana wa hapa Kibra. Mnaona hapa kuna watoto wadogo hapa. Ile wakati mko na free time kidogo, kujeni msaidie kusafisha hata kidogo. Sio lazima tukuje na kitu ya kupeana. Ndio? Ile kitu tunaweza fanya kama vijana tufanye. So next time tukikuja tutafanya na nyinyi kazi, tutatembea hapa, tutawasaidia, tutakuwa na wakati mzuri. Si ndio? Haya, tunashukuru sana.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa sisi sote, na kwa ufupi tu nataka kusema inajidhihirisha wazi kuwa wanakanu wanafuata nyayo za Nyayo, ya kwamba wanakumbuka wale ambao kwamba hawajiwezi, wanahitaji msaada kutoka kwetu, na umoja ni nguvu, na hiyo ndio kitu KANU inarudi kurudisha katika nchi hii, kuleta Wakenya wote pamoja. Ni hayo machache.